Chato haikuwa hivi, wako walioitengeneza. Naomba niwasilishe shukurani na pongezi za wanachato kwa aliyekuwa mbunge hayati Dr. Magufuli. Alifanya kazi nzuri sana na kubwa sana. Huu mkutano ni lazima niwaambie na niwaombe wanachato tuendelee kumuenzi kijana wetu, kaka yetu, mjomba wetu, na kamwe tusikubali kuvurugwa na watu wachache wenye nia mbaya. Chato hoye! Ninafahamu watu wanaweza kutumia lugha nyingine kutufarakanisha, ikiwemo matumizi mabaya ya jina la Chato. Wako watu wanasema kuna Chato kwanza, si kuna Chato mbili, Chato ni moja. Naomba tupige makofi. Hakuna Chato kwanza wala hakuna Chato mbili, na wala hakuna ukisema Chato kwanza maana yake Bukombe baadaye, jambo ambalo si sahihi. Chato ni wamoja. Chato hoye! Lakini jambo la pili, zinaweza zikapita vurugu za kisiasa, ndugu mwenyekiti, na hili nizungumze kwa ufupi sana. Wanachato tumetulia na tunafanya kazi, lakini wanaweza kuwepo wachache wanatumika vibaya kuvuruga imani ya wanachato, kuvuruga mustakabali na maendeleo ya wanachato. Kama mwakilishi wao, kwa sababu filimbi bado hatutakubali. Chato hoye, hatutakubali. Nataka niseme hilo ndugu mwenyekiti, kwa sababu tunasimamia wananchi na wananchi kwa sasa wanafanya kazi moja ya kuleta maendeleo. Mtafika wakati mtafuliza filimbi, watu wataanza kunyang'anyiro za kutafuta nafasi, lakini kwa sasa tusonge mbele, tufanye kazi moja ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Chato oye! Kwa hiyo niwasihi sana wanaotaka kutumia nafasi hii kwa sasa hivi kabla ya muda wake, tuwaombe kwa maelekezo ya chama watulie na wafanye kazi. Ndugu mwenyekiti, nimesimama hapa kwa maneno machache tu. Bado uchaguzi haujafika, mtapuliza filimbi. Muda ukifika mtaturuhusu, na sisi sio wabunge wa maisha. Watakuja wengine na wanachato wako wazuri sana, watakuja kusika nyasi, wanatoka wabunge wazuri sana, lakini muda ukifika. Kwa sasa hivi serikali ni ya Mama Samia, na hapa kwetu tunafahamika wabunge na wabunge wenzao kutupa. Niwaombe tuchape kazi. Chato oye! Niwaombe sana wanasiasa wenzangu tutulie.
Mheshimiwa, pokea tunu hiyo, tunu hiyo kwa wananchi, tunu hiyo, tunu hiyo.
Haya haya. Haya, asante.
Haya, endelea.
CCM oye! Chato oye! Ndugu mwenyekiti, kama mimi leo ni mbunge nikianza kutafuta nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya au nafasi yako ya mkoa, kimsingi ninawadanganya wananchi na ninawaruhusu wananchi mniite na mimi nikatapeli. Lakini kama atatokea mtu mwingine anataka nafasi ya Doto Biteko kule Bukombe na bado ni mbunge tena waziri wa madini, huyo atakuwa na watapeli wana Bukombe. Na niwaombe wanaofanya hivyo, lugha nyepesi ni matapeli, tuwapuuze. Chato oye! Nimeona nilisema kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti, mkutano huu ni wenu na sisi. Naomba nirejee hapa Chato. Ndugu mwenyekiti, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya Chato. Mheshimiwa mwenyekiti, toka aingie madarakani amefanya mambo matatu makubwa. Na hapa wananzengo wa Chato, marafiki zangu na wazazi wangu, mnisikilize vizuri. Amefanya mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, ameonyesha dhamira yake ya kuendeleza Watanzania na kuendeleza wanachato. Hilo liko bayana. Dr. Samia Suluhu Hassan we ameonyesha dhamira na alisema kwamba miradi yote ya maendeleo iliyoanzishwa miaka ya nyuma na inayoendelea, hakuna hata mradi utakaosimama na hakuna mradi wowote utakaokwama wala kuchelewa. Naomba tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo jambo la kwanza, dhamira. Jambo la pili, kuonyesha dhamira yake njema, ameendelea kutuletea fedha tena nyingi sana za maendeleo. Ndugu mwenyekiti na mkuu wetu wa mkoa na ndugu viongozi mlioko hapa na waheshimiwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Katika kipindi chake cha miaka miwili ameshatuletea shilingi bilioni 69.728. Naomba tumpigie makofi sana mheshimiwa. Kwa hiyo kazi ya pili pamoja na dhamira ni kuleta fedha. Kwa hiyo ameleta fedha na fedha zinaendelea. Ndugu mwenyekiti, katika fedha hizo ameleta bilioni 5.8 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa airport, kiwanja cha ndege cha Chato ambacho ni cha jina la Dokta. Naomba tumpigie makofi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mwenyekiti, miezi miwili iliyopita ametuletea bilioni 3.7 kwa ajili ya ujenzi wa maktaba kubwa ya kanda ya Ziwa hapa kwetu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lero nasaba bulele nasaba na tarinto. Wabeja batuko bane. Ameleta bilioni 3.7 mradi mpya, mradi mpya. Naomba nirudie, ni mradi mpya ambao ameuleta miezi miwili iliyopita. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Ndugu mwenyekiti, kulikuwa na ujenzi wa chuo kikuu hapa Kasagara hapa kwetu Chato. Ulisimama muda mrefu na wajenzi wetu ni Suma JKT kupitia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni kweli ulisimama kwa sababu ya taratibu za kimanunuzi, lakini hivi karibuni imeidhinishwa fedha bilioni 1.7 kuendelea na ujenzi huo. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye. Lakini ndugu mwenyekiti, kuna mradi mkubwa sana wa chuo cha mipango na fedha kinachoendelea Chato ambacho hakijasimama. Huu ni mradi wa shilingi bilioni 5.0502 na kazi inaendelea. Na leo nilitamani sana waandishi wa habari niwapeleke kule wakapige picha, kwa sababu kuna manyundo, kuna maburudoza yanaendelea, na usajili wa kukamilika kwa chuo hicho utafanyika mwezi Desemba mwaka huu. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi wa bilioni 5.0501 wa chuo cha fedha na mipango, chuo kingine takriban kinakaribia na degree. Naomba tumpigie makofi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye. Niendelee nisiendelee? Dr. Samia Suluhu Hassan ameidhinisha bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa hoteli ya 3 Stars inayojengwa na TANAPA, na mwezi ujao ujenzi unaendelea. Kwa sasa ujenzi uko asilimia 32. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wananzengo, zile hoteli zina ghorofa 7. Ya kwanza ina ghorofa 4, ya pili ina ghorofa 3 na zingine zina ghorofa mbili mbili, na zina uwezo wa kuchukua watu wa kukaa kwa siku moja 200 mpaka 350. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niendelee nisiendelee? Ndugu mwenyekiti, kuna ujenzi wa kituo kikubwa sana cha mafunzo ya uvuvi na chenyewe ni cha kanda na iko kilomita 1 tu kutoka hapa. Hicho kituo kina gharama ya shilingi bilioni 6.1. Hivi sasa ujenzi umefikia asilimia 80. Tayari bilioni 4.8 zimetolewa. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye. Niendelee nisiendelee? Naona sababu leo. Ndugu mwenyekiti na ndugu wananzengo, hapa Chato kuna ujenzi mkubwa sana hospitali ya rufaa ulikuwa ukiendelea.
Swali kwema.
Naomba nilete taarifa ndugu mwenyekiti na mkuu wetu wa mkoa na ndugu viongozi na wananzengo.
Hiyo ya hoteli hiyo sijui ameitaja bei, gharama zake.
Hospitali ya rufaa ina gharama ya takribani bilioni 32 na tayari bilioni 28 zimetumika na umefikia asilimia 98 na tayari inafanya kazi, na ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Kwa katibu. Kwa katibu. Alikwambia upeleke. Alikwambia upeleke au tumejiongeza?
Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi. Ujenzi unaendelea kwenye majengo mengine ya kiutawala. Niendelee nisiendelee? Kuna mamiradi nikiendelea, ndugu mwenyekiti, kuzungumza hapa mtakosa nafasi ya kuzungumza. Lakini kwa sababu kama mkutano wako amenipa nadhafu kwamba mimi ndio mwenyeji wenu, mniruhusu kidogo niendeleepo. Chato oye! Kuna mradi mkubwa sana wa stendi. Stendi yetu ilikuwa ni bilioni 4.7. Ikatolewa bilioni 3.7. Ukafikia asilimia 88. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Amenimwagia tena bilioni 1 kukamilisha stendi hiyo kubwa. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa. Kwa hiyo waliokuwa wanasema kwamba tunaandikia hapo mkono haya, kuna magari yanakwenda pale na hivi karibuni kitakamilika na tayari kimeshaanza kufanya kwa mabasi madogo madogo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Niendelee nisiendelee? Kule Buzirayombo, kule Bukombe kuna limnada la kanda. Kule kuna shilingi bilioni 5.24. Bilioni 4.8 zimeshatumika na mnada umeshaanza kufanya kazi. Bilioni 1.0 zimeidhinishwa, nazo si muda mrefu zitatoka. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Suluhu Hassan oye! Ndugu mwenyekiti, katika miaka hii miwili tumejenga vituo vya afya vinne vya gharama ya takriban bilioni 2.8 na zimekamilika. Utufikishie pongezi sana kwa mama yetu. Lakini kama haitoshi, ndugu mwenyekiti, kuna barabara ilikwama muda mrefu kidogo, barabara ya kuunganisha mkoa wetu wa Geita kupitia Chato na mkoa wa Kagera kupitia hapa Chato kwenda Biharamulo, barabara ya Nyamirembe Katoke yenye kilomita 51. Naomba niwasilishe shukurani tena nyingi kwa Dr. Samia. Amenipa bilioni 2.3, mkandarasi amepatikana na ujenzi utaanza wakati wowote. Mfikishie shukurani nyingi sana. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ndugu mwenyekiti, nataka nirejee jambo moja. Wakati nampongeza Mama Samia, naomba nirudi kwa Dr. Magufuli aliyekuwa mbunge, huku nikiendelea na Dr. Samia. Uliposimama hapa Chato ilikuwa kijiji. Hiki kilikuwa kijiji. Napenda nimshukuru sana baba huyu marehemu hayati Dr. Magufuli. Alifanya kazi kubwa, ndio maana na mimi nimesimama hapa na ninyi mko hapa. Makofi mengi sana. Mji hakuwa hivyo. Wakiwa na Mama Samia na yeye, mji wa Chato ilikuwa giza. Nikaenda nikawaomba taa za barabarani, haki ya Mungu, wakanipa bilioni 1.8 nikatandaza mataa ya barabarani. Na washukuru sana viongozi hao. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mwenyekiti, huu mkutano ngoje mnasema ni wa kwangu, naweza nikapitiliza vibaya sana. Yako mambo mengi, lakini kubwa, ndugu mwenyekiti, katika wilaya yetu na jimbo letu la Chato, kwa kweli kusema ukweli, tumepewa bilioni 4.7 za kuanzia kwa ajili ya miradi midogo midogo ya maji. Lakini Dr. Samia mwaka jana mwezi wa 7 alituletea mkandarasi wa jumla ya bilioni 32, mradi mkubwa wa miji na 28 kwa ajili ya kusambaza maji kwenye kata 10 za jimbo letu, mradi ambao fedha zimetoka benki ya India, Exim Bank ya India. Naomba tufikishie shukurani sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi wa maji unaendelea na kazi zinakwenda vizuri. Lakini mwaka jana tulipata bilioni 5 pia kwa ajili ya mradi wa Mganza Bongera mpaka upande wa Mpuli mpaka kuja Kibehe, na mradi unaendelea. Kwa hiyo mtandao wa maji unakwenda vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nose mwano kama miradi kakwera wangu mwisho wamechoka watu wangu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka miwili amefanya ziara katika jimbo letu mara sita. Mara sita. Hii maana yake nini? Maana yake anatupenda sana wanachato. Twangeni makofi ya kwenye kisigino ndugu zangu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na kila akija, ndugu mwenyekiti, huwa anaacha alama. Akija lazima aache alama. Alipokuja mara ya kwanza alisema miradi yote iliyoachwa na hayati itakamilika, lakini alimaanisha kwa vitendo na tunaona. Lakini alipokuja mara ya pili aliendelea kutuletea fedha. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti na ndugu wanachato, niwaombe kwa niaba yenu, sisi kazi tuliobakiza ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali yetu ili kusudi iweze kwenda mbele. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi, anatafuta fedha, anatafuta uwekezaji, anatafuta miradi. Nikuhakikishie ndugu mwenyekiti, sisi wanachato tuko bega kwa bega pamoja na Mheshimiwa Rais ili kusudi tuendelee kumuunga mkono katika jitihada za sehemu zote anazotimiza ndoto kwa ajili ya kuwekeza miradi ya maendeleo.